Tutorial ya leo, kuna kitu kinaitwa cinematography. Cinematography ni picha ambazo zina video ndani yake, yaani ni cinema plus photography. Sasa katika kutengeneza picha hiyo, niliona kuna mshikaji ambaye niliona amepost hizo video. Kwa hapo nipo na modo wangu ambaye nitamtumia kama sehemu ya tutorial kabla tujaenda kwenye Photoshop. Ili uweze kufanya cinematography, kwanza hakikisha kwanza umeweka, ukienda kwenye kamera hakikisha shutter speed umeweka ya kutosha. Sasa kwa mfano mimi hapa nimeweka 30, nimeweka 50, kwa hiyo sitaki hii ni ndogo, kwa hiyo shutter speed nitaipandisha ili sitaki kuwa na motion blur, kwa hiyo nitaweka at least 125. Lakini nikiweka 125, unaweza ukaona modo wetu yuko under exposure, yani sura yake kidogo ina giza. Kwa hiyo nitakachokifanya nitapandisha ISO mpaka mwisho 200. Kwa hiyo naweza nikaona hapa modo wetu yuko vizuri, maybe nipunguze kidogo ISO kwa sababu vitu vingine nikienda kwenye camera raw ya Photoshop nitapandisha. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachokifanya, nitamwambia ajimwagie maji. Then tukienda kule maji yatakuwa yana animate, lakini mtu wetu atakuwa hana animation, yani atakuwa ni still picture, lakini maji yatakuwa ni cinema, mtu atakuwa ni photography. Kwa hiyo tukijumlisha tunapata cinematography. Kwa hiyo ndio introduction tu. Lakini kitu cha pili, hakikisha picha yako au hii cinematography unaitengeneza lazima utumie tripod stand kama hiyo unayoiona, umetumia tripod stand kwa sababu haitakiwi ile shaking, kwa sababu ukishake ukienda kwenye Photoshop itakupa shida. Kwa hiyo nadhani bwana Dave yuko tayari. Nitakachokifanya nitamwambia ajimwagie maji, then nita press record. Akishajimwagia maji then nitarekodi kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kushoot video yetu, tunaitaka tuitransform iwe katika picha, lakini iwe picha ambayo pia ina animation kwa maana ya cinematography. Kwa hiyo nimekuonyesha tu mfano upate idea, japokuwa kuna njia nzuri zaidi za kufanya na ikawa vizuri. Bila kupoteza muda, nitakachokifanya nitaenda kwenye file. Nikienda kwenye file, nitasema open. Baada ya kwenda open, nitaitafuta clip yangu ambayo ni hii. Nilisha poa. Sasa hii clip, ushauri wangu ni kwamba zile adjustment za color correction na vitu vyote unatakiwa uzifanye before hujaipeleka huku kwenye Adobe Photoshop, na ni vizuri zaidi ukaifanyia kwa Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kujua jinsi ya kufanya color correction, nayo package ambayo inafundisha jinsi ya kufanya color correction na color grading. Kwa hiyo nitakachokifanya nita close hapo, kwa nita input. Baada ya ku input automatically itakuja kama video. Kwa wale wenye Adobe Photoshop CS6 na kuendelea ndio wenye uwezo wa kufanya kazi hii, kwa sababu Adobe chini ya CS6 hazina uwezo wa ku input a video. Kwa hiyo unaweza ukaona video iko stable, iko fresh. Sasa ninachotakiwa kukifanya ni kwamba nataka huyu mtu awe still picture, lakini haya maji maji yawe yana animate. Kwa hiyo nitakachokifanya nita right click hapa. Ngoja nita expand. Yep. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza hapa kwenye hiki kimshale pembeni. Hapa itaniambia add new video group. Kwa hiyo niki add new video group ina maana nina uwezo wa kuweka layer yangu. Nitakachokifanya nitabonyeza hapa create new layer. Hiyo layer itakuwa hapo na nitahakikisha hii layer inakuwa iko Sawa na hiyo inakuwa sawa pamoja na hii video urefu wake. Kwa hiyo nita expand vya kutosha. Nitakachokifanya sasa, nita anza hapa, then nitachukua brush tool, nitaweka rangi yoyote ambayo itakuwa inaonekana kwa urahisi. Kwa hiyo nitaanza kupaint sehemu ambazo zina maji hizi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hii hapa ambayo nitapaint hivi, nitapaint na hivi, then nitasogeza mbele. Unaona kuna matone hapa kama hivyo, kuna tone ili hapa, nitaenda faster kidogo, kuna tone hilo. Hakikisha una paint kwenye new layer, usipaint kwenye video, itakupa shida. Kwa kama hivyo napeleka, hakikisha watch tone ili video yako iwe nzuri, picha yako iwe vizuri zaidi, kama hivyo. Tuta paint na hapa na humu pembeni pembeni humu ambako kuna maji maji yanapita pita, bila kusahau hapa maji yamemove kama hivyo. Nita paint kwa nitaenda faster faster, then nitarudi. Okay, kwa hiyo baada ya kumaliza kufanya kuchora hizo kupaint, nilichofanya nika add new group kama kawaida kwa click hapa add hiyo nani, add new group, mpaka nasema add new media, add new video group kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo baada hapo nitakachokifanya ni kwamba huyu nitaenda nita right click, nitasema duplicate layer, nitaweka okay, lakini nitamchukua nitamweka juu ya huyu. Hakikisha wako sawa kama hivi. Kwa baada ya kuweka layer zimekuwa mbili hivi, nitakachokifanya huyu nitaenda nitasema nitachagua pose, nadhani hilo hilo nzuri, nitasema rasterize layer. Kwa hiyo ina maana inakuwa ni nini? Sasa hii ni picha yetu kama unavyoweza kuona. Nitakachokifanya huyu tena nitamduplicate, duplicate layer, nitaweka okay. Nitamchukua huyu nitampandisha juu na nitamweka hapo. Okay, hapa. Lakini sasa huyu kama unavyoona mtu wetu hapa alicheka kidogo. Unaona sasa huku kucheka sikutaki, kwa nita slide kwenda hivi. Nadhani itakuwa ni hivi. Hapa kwa nimeisplit hapo, kwa nita delete hiki kipande, kwa itakuwa ni hivyo. Ndio nirudishe hivi, nadhani itakuwa iko sawa, iko hivyo. Kwa sasa baada ya kutengeneza hii layer, nitabonyeza control, nita click hapa. Baada ya kukliki hapo, nitaenda kwa huyu, nita create kitu kinaitwa layer mask, control layer mask. Baada hapo nitaenda kwenye layer ya pili ambayo ni video, na nitachofanya nitasema create layer mask, lakini kabla ni select kwanza huyu niete hivyo, afu nitaenda kwa huyu nitasema create layer mask kama hivyo. Baada ya hapo nitakachokifanya nitachukua hii layer ya ambaye ni picha, nitaenda kuiweka chini ya huyu hivyo. Baada ya hapo unaweza ukaona rangi zile. Kwa hiyo zile rangi tunafanyaje? Tunazizima. Kwa hiyo ngoja tujaribu kuplay tuone kitakachotokea. Kwa hiyo unaweza ukaona ngoja ni zoom out. Nadhani ni kuanzia hapa kasa nirudishe hivi. Nikiplay kama hivyo unaweza ukaona ya yetu kama hivyo. Na hii tu kwamba hapa kuna kitu kinacheza cheza kuanzia hapa ni kwa sababu modo wetu alisheki kidogo, ndio maana unaona, ndio maana unaambiwa hii hatakiwi ya sheki, kwa sababu akisheki itaweza kuonekana kwa urahisi. Kwa baada hapo nitaenda nita create ni labda new adjustment layer ambayo nitaenda labda nitasema nita create curve, umeona, ambayo i curve nitaweka kama hivyo. Nitaenda RGB, maybe nitapost blue kidogo kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachokifanya nitaitoa. Kuna njia mbili, kuna kuexport kama GIF, umeona, au kuna kuexport kama lakini mara nyingi sana tuna export kama GIF. Kwa hiyo baada ya kudesign kila kitu kikawa sawa, unaweza ukafanya color grading humu ka balance kama tunavyofanya balancing za layer zetu nyingine za kawaida, japokuwa hizi ni video. Unaweza ukafanya kwa kutumia Photoshop hii CC 2015 au mwenye CS6 na kuendelea. Kwa chini ya hapo huwezi kufanya. Kwa kama una hakikisha unaipata hiyo. Sasa jinsi ya kuitoa hii, hatuwezi kusema tunaenda save as alafu tukasave kama JPEG, itakuwa ni uongo. Tunachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye file alafu nenda export. Ukishaenda kwenye export sema save as web. Kwa ukishaenda kwenye web utabidi usubiri kwa sababu ni faili kubwa sana, na ushauri wangu usiguse sehemu yoyote kwa sababu Photoshop ina tabia ukigusa sehemu tu ovyo ovyo afu faili ni kubwa, na tabia ina crash au inaleta errors nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uwe mpole, maybe kama baby kakutext ndio muda mzuri wa kureply message hiyo, kwa sababu wakati unaendelea kusubiri, au ukapata glasi ya maji wakati unaendelea kusubiri ikiwa ina load. Okay, baada ya kuload hapo nita click hapa, nitaenda fit view kama unaweza kuiona. Sasa hakikisha kwenye hapa sehemu hii unaweka adaptive, ndo adaptive, usiweke perceptual. Ukiweka perceptual inakuja na noise, japokuwa file inakuwa ni jepesi, lakini inakuja na noise. Na kwenye hapa jaribu kuweka noise au diffusion. Kwangu mimi nimeona diffusion ndio inafanya kazi vizuri, lakini sijajua kwako wewe, maybe pattern au noise, maana wengine wanatumia wanaweka kwenye noise na inatoka vizuri. Kwa hiyo baada hapo utaacha setting nyingine kama zilivyo, kasoro kwenye looping. Hapa kwenye loop badilisha, weka forever, manake hii picha itakuwa inarudia hivi hivi kitendo hiki kinachofanya. Baada hapo uta click save. Baada hapo ukisha click save utaikuta kule kwa kama hivyo umeona default setting. Mimi nilisha save, naweza nika save tena hapa ku confirm, ka replace. Itaload hapa, unaweza ukaona frame ina load frames zile mpaka ifike frames 118 ndo itakuwa imemaliza. Kwa hiyo baada ya hapo tutorial yetu imekamilika. Kumbuka kusubscribe kwa ajili ya tutorial nyingi zaidi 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 zaidi, na tutorial nyingi sana ziko store. Kwa nasikiliza pia maoni yako, mapendekezo niweze kuzi release. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine.